Ili mradi babako akirudi akuone hapa onekane mimi nakutesa eh? Na wakati kosa umelifanya. Kumbe hujanijua vizuri wewe. Naongea na wewe, nakwambia kelele. Wewe.
Wewe. Nini kinaendelea hapo?
Si mwanao. Nimemwambia chukua maji, nenda kaoge, eti kaja kukaa hapa analia.
Hussein. Hem, nyanyuka hapo. Ah, ingia ndani.
Unajua umefanya mistake kiasi gani? Katika siku umenikwaza, leo umenikwaza. Yaani mimi nakupa kazi unafanya upumbavu. Eh? Wewe ni muuni gani unakuwa mzembe namna hiyo? Yaani binti mdogo kama yule anakushinda?
Ah, dada, hiki kibao kimeniuma sana. Hichi kibao kimeniuma sana da sister. Yaani sijai kupigwa kibao kikali namna hii. Lakini hamna noma. Nisikize da sister. Hii ni biashara au ndo tunazalilishana? Maana unaponipiga kibao alafu hela yako yenyewe ya nyanya, maana yake unanichukulia poa. Da sister, mimi nafanya mishe ngumu. Nishakwambia toka awali. Wewe unanipa bukujelo kumkamata yule binti. Alafu kuna mistake. Mimi nilikuwa bado sijapata vitendea kazi. Light kama ningekuwa na hii mashine, ile mtoto nilikuwa namkamata au namfyatua pale pale. Lakini kwa bahati mbaya nilikuwa na silaha hii moja hii. Umeona? Hivyo ilikuwa ni ngumu sana kwenda na wakati, kwenda na ile tukio. Na sijawahi kufeli kwenye mishe zetu ambazo tunafanya kila siku. Lakini leo unakuja kunipiga kibao na advance yenyewe imenipa buku mbili. Inakuwa ni mieyusho da sister, mimi nakuchana. Umezingua sana da sister. Alafu mimi kama kinyonga tuanza nikabadilika sasa hivi alafu kaniona mimi mieyusho. Lakini baridi. Baridi.
Yaani hiyo bunduki hiyo, si bastola. Mimi nahisi itakushuti mwenyewe tu. Kwa sababu haujielewi. Anakushinda yule mtoto mdogo. Unaweza kusema na mwanaume mwenzio kupigana naye? Eh? Mimi nahisi wewe uchukue tu nyanya ukauze sokoni. Hiyo kazi huwezi. Sijui umenielewa eh?
Inawezekana da sister kwa hujanielewa upande wangu wa pili. Mimi napigana na watu kibao alafu sijai kufeli pambano. Baridi, mimi najikataa. Ila kama najela nikanizingatia nikapitia hata vitumbua kwa Mama Juma pale. Sasa hizi ni asubuhi alafu kiangalia mazingira sijatia chochote ndani hapa.
Yaani ushanipa shoti, niingie tena kwenye pochi yangu nikupe jelo. Sikupi hata 100. Potea. Toka.
Kazi jao sana hii.
Shani alibia mudi ile.
Mume wangu. Mbona hujaenda kazini? Na tangia jana ujue sikuelewi. Mbona umerudi kama mtu ulovurugu, afu kila ninachokuuliza unijibu. Vipi, kuna nini kwani?
Ni kweli siko sawa tangu jana. Labda nikuulize jambo moja. Wakati Kasanga amekuja hapa nyumbani, ni nini kiliendelea?
Hapana, hakuna chochote ninachokijua mimi. Ninachokijua alikuja kweli hapa na alikuulizia. Nilichomwambia nikamwambia haupo.
Kwa sababu nimekutana naye jana na kuna vitu alitaka kuniambia kuhusu hapa nyumbani, lakini cha kushangaza, kabla hajaniambia tu Kuna tukio baya lilitokea kwake, tukio ambalo limenishangaza na kunifanya niwe na mawazo muda wote. Kabla hajaongea chochote, alitokwa na damu nyingi sana mdomoni, kiasi kwamba nilishangaa sana. Na ile hali ilivyomuondoka, alinikataa kata kata na akasema kwamba mimi sio ndugu yake na hataki kabisa ukaribu yeye na mimi. Nikashindwa kuelewa kwamba nini kiliendelea baada ya yeye kuja hapa. Ndio maana nakuuliza wewe, labda kuna vitu unanificha mke wangu. Niambie, wakati anakuja hapa nyumbani nini kilitokea?
Hamna chochote ninachokuficha mume wangu, ila sijajua yeye alitaka kuambia jambo gani.
Kwa hiyo ile hali imesababishwa na nini? Na yeye alitaka kuniambia nini kuhusu nyumbani kwangu? Mbona unazidi kunivuruga na wewe?
Mimi sijui chochote.
Sawa, itanibidi nifike kwake ili nikajaribu kuongea naye vizuri. Anaweza kanielekeza nini kinamsumbua.
Sawa, fanya hivyo basi. Basi twende, mimi nimepika chai ndani.
Sawa, tangulia nakuja.
Nilishika mbele za
Emi, mimi narudi zangu nyumbani. Maana hali inayoendelea hapa nyumbani siielewi kabisa. Mume wako muda wote ameninunia nunia. Eh? Namuona ni mtu ambaye kama ana kitu fulani hivi moyoni ambacho kinazunguka. Naona kabisa atakuja nijiletee matatizo. Maana nishaanza kuona kabisa hapa kashaanza kushtukia mchezo.
Hapana. Mume wangu hakununii wewe. Na wala anuni eti kisa wewe uko hapa. Kuna mambo ndo yanamfanya awe vile. Na mimi nishayajua. Sasa unaondoka unaenda wapi? Na unajua kabisa hapa umekuja kwa ajili yangu. Na hata kile ulichokifuata bado hatuja enjoy. Sasa unawahi nini huko nyumbani? Na unajua kabisa ukiondoka hapa mimi na wewe kukutana sio leo wala kesho. Mbona una haraka wewe?
Emi, acha tu niondoke. Maana muda ambao tulielewana nitakaa hapa umeshaisha. Mimi naona bora nikuache na mwanaume wako. Nisije nikakuharibia ndoa yako. Sawa?
Kwa nani alikuambia unaharibu ndoa hapa? Hebu usiondoke basi. Mbona unanifanyia hivyo na wewe? Rudi ndani basi.
Emi, mimi sijakuoa, kumbuka hilo. Mwanaume wako halali ni huyu na sio mimi. Mimi ni mchepuko tu kwako.
Nenda ndani, mbona unanifanyia hivyo?
Acha tu nikae. Sina budi kukusikiliza maana nakupenda sana. Yule boya tutajua nini cha kufanya. Twende kwa sindani, si unajua nimekumisi tena.
Za asubuhi bosi.
Sina haja ya salamu yako. Saizi saa ngapi? Saizi saa ngapi? Kwani unataka niongeje mpaka unielewe? Kila siku nakuelekeza saa 12 kamili uwe hapa. Ila unakuja muda unaojisikia.
Samahani bosi. Mimi nafanya haya yote kwa sababu sipendi kuchelewa. Ila inanibidi tu iwe hivyo. Mimi nyumbani nipo mimi na dada yangu. Na dada yangu anaumwa sana. Hivyo kila nikitaka kuja kazini inabidi nimpikie kwanza ndipo nije. Ila samahani, nitajitahidi kuwahi.
Maisha yako wewe na dada yako mimi yananihusu? Mimi hayo hayanihusu. Mimi ninachoangalia maslahi yangu tu. Sijui tumeelewana? Haya, kuhusu dada yako anaumwa ndio maana unachelewa. Na kuhusu hayo mavazi, ukivaa mavazi unahitaji mimi dada yako atakufa. Oya, sikiza nikwambie, mimi nahisi kazi imekushinda. Naomba uondoke. Atakuja mtu anayenisikiliza, atapata hii kazi.
Hapana dadangu, naomba usinifanyie hivyo. Mimi na dadangu wote tunategemea kazi hii. Mpaka nifanye kazi ndipo tule. Sasa ukinifukuza unafikiri itakuwaje? Naomba usinifukuze.
Wewe ungekuwa unalijua hilo ungenisikiliza. Kwa sababu mimi ndo nakupa kula wewe pamoja na dada yako. Naomba uende, sihitaji sura yako ya huruma hapa, toka.
Dadangu, naomba usinifanyie hivi. Tumaini la dadangu ni mimi hapa. Sasa ukinifukuza hii kazi, dadangu dawa atapata wapi? Please naomba usinifanyie hivyo, nipo chini ya miguu yako.
Toka!
Lakini dada,
Toka, nitakumwagia maji michafu, toka. Unakuja hapa jitulisha tulisha huruma hapa, dadangu anaumwa. Mimi mwenyewe nina vipengele vyangu kibao hapa.
Hivi baba, nikuulize swali.
Niulize tu. Leo nimeshinda hapa nyumbani, sijaenda kazini. Ni muda wewe wa kuongea na mimi chochote kile na kusikiliza.
Mamangu alonzaa yuko wapi?
Kwa nini unaniuliza hilo swali? Mama yako si yupo hapa unaishi naye? Unaanzaje kumuulizia mama ambaye alikukataa wewe na kukutelekeza? Nisikilize mwanangu. Huyu unayeishi naye hapa ndiye mama yako na ndiye anayekupenda wewe, kwa sababu yeye ndo anayekupikia, anakufulia, na ukienda shule ukirudi unakuta chakula amepika yeye. Kwa hiyo unapaswa kumpenda sana huyu mama kuliko huyu unayeniulizia hapa. Sijui umenielewa mwanangu? Na huyu ndo mama yako wewe.
Huyu si mamangu. Nauliza kuhusu mamangu mzazi.
Kwani leo umepatwa na nini wewe? Mbona unaulizia vitu vya ajabu? Na kuna shida gani inayokupelekea wewe unauliza maswali ya namna hiyo?
Baba, wewe ni mkubwa. Sio kila kitu lazima nikwambie.
Unanichanganya kiukweli. Yaani sikuelewi kabisa. Mimi ndo baba yako. Kama kuna tatizo lolote lile ambalo linatokea hapa nyumbani, unapaswa kuniambia, kwa sababu mimi sio mtu wa kushinda nyumbani.
Sawa baba, nimekuelewa, lakini haya tuachane nayo. Hivi baba, unapenda kusikiza nyimbo?
Ndiyo, kuna baadhi ya nyimbo napenda kuzisikiliza, ila nyimbo zingine huwa sizisikilizi kwa sababu hazina maadili kabisa.
Umeshawahi kusikia ile nyimbo Kikulacho Kinguoni Mwako?
Nimeshawahi kuisikiliza.
Basi kuwa makini baba.
Huyu mtoto vipi? Watoto wengine wakishiba bana wanakuwa na maswali ya ajabu ajabu.
Wewe toka nje. Tuendelee basi.
Wewe vipi wewe? Una akili kweli wewe? Tuendelee na nini? Huoni kama mtoto kashaona? Hivi una nini lakini?
Sasa yule mtoto kama kaona kuna nini? Wewe unavyodhani yule atasema? Hebu njoo basi bana.
Hivi una akili kweli?
Huoni kama mtoto kashaona? Alafu unaniambia tuendelee. Una nini lakini wewe?
Kwani shida nini? Mimi sina.
Hebu tulia huko. Wewe. Mbona unaendekeza starehe kuliko usalama wangu? Eh? Wewe mwanamke una roho gani wewe? Badala tuangalie tunasolve vipi hili tatizo, unaniambia tuendelee. Kweli mashetani hayataisha kwenye dunia hii.
Njoo bwana.
Wewe. Nakuelekea kuzibua vibao sasa hivi.
Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu. Shikamoo baba.
Marahaba, habari yako?
Jambo.
Dada yako yupo?
Dada yupo, lakini anaumwa. Hivyo hataweza kuzungumza na wewe. Kama kuna maagizo yoyote, unaweza ukaniambia, mimi nitamfikishia.
Mimi nimekuja hapa namdai hela dadako. Kwa hiyo nimefuata hela yangu.
Ni sawa unamdai, lakini kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba dadangu anaumwa, hivyo hawezi kuzungumza na wewe. Unaweza ukaondoka, utakuja kwa wakati mwingine.
Mimi siwezi kuondoka bila kupata hela yangu. Mimi ninachotaka, ingia ndani unipe hela yangu, kwa sababu muda tuliokubaliana ushakwisha.
Baba, naomba unisikilize. Unajua nakuheshimu na sitaki kukuvunjia heshima. Kama hakuna kingine kilichokuleta, naomba uondoke nyumbani kwetu, maana nishachoka.
Nisikilize we binti, mimi hapa sijafuata heshima, nimefuata hela yangu. Mwambie dada yako kesho akiniona hapa nakuja kuuza hii nyumba. Pesa ninayomdai inalingana kabisa na hii nyumba.
Kwa nini unaingia ndani bila hodi? Wewe nani kakufundisha kuingia ndani bila hodi na kuuliza? Wewe mtoto unanitafutia kesi. Unanitafutia shida. Nilishakuonya mara kadhaa. Ukitaka kuingia ndani, piga hodi. Lakini unaingia ndani kama chooni, si ndio eh? Ndio alivyokufundisha. Sasa sikia. Kila ulichokiona ufunge huo mdomo wako. Ole wako baba yako umwambie. Na kunyonga. Sina huruma na wewe, na kunyonga na kufukia mwenyewe. Sijui umenielewa? Nadhani tumeelewana. Na hapo unakaa mpaka jioni. Hiyo ni adhabu. Siniangalie mimi sijanga kuzambwa kama wewe nyo.
Mama wa kambo, mbona unitesa? Nimekukosea nini mama? Kila siku ni machozi, kila usiku ni maumivu. Mama wa kambo, mbona unipendi? Mimi ni mtoto tu mama, natafuta upendo wako lakini napata mateso.